Redio nazo baada zitangaze matangazo mchana, naweka mapenzi mpaka mchana. Tangazo habari, mpenzi msikilizaji.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom, shalom.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Katibu Petro.
Ndio.
Nipo na mchungaji wangu hapa, Mchungaji Yohana.
Shalom, shalom.
Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina sana.
Sasa bwana mtumishi, sisi tunatoka kanisa la hapo juu na kanisa letu lipo katika utaratibu wa ujenzi.
Ndio. Hapo juu hapo. Nawaelewa.
Sasa sisi kama kanisa tumeamua kupita kila chumba au kila nyumba kuchukua michango, maana kanisa letu lipo kwenye ujenzi na tunataka paka kufikia tarehe 25 kanisa letu lile limeshakamilika ili waumini wasali vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo chochote kile ambacho Bwana amekubariki, kama ni shilingi 500, shilingi 1000, shilingi 2000, 5000, laki, milioni, chochote kile ambacho Bwana amekubariki unaweza ukatoa ili Bwana akuzidishie hapo ulipoweza kutoa kama mchango kanisa. Neema za kutosha.
Kwa hiyo nyinyi ni kenge. Yaani mmeangalia mbinu za utapeli, mkaangalia mnakujaje kutapeli watu, mkaona mwanzishe michango ya kanisa, sio?
Jesus.
Hakuna cha kusema Jesus. Unaona mnavyotumia jina vibaya hilo? Ha, hiyo michango imeanzaje? Juzi kuna wenzenu wametoka hapa wamekuja na nyumba sadaka wanatoa lipa namba. Unatuma sadaka mchango jina linatoka jina lao. Alitoki hilo la Jesus.
Kristo baba mtumishi.
Kwa nyinyi mmeona muamue mwanze kunitapeli sasa.
Na ndio nisikize, ndio maana nikakwambiaje, sawa? Sisi ni watumishi wa Mungu. Tumetoka kanisa la hapo juu. Mimi naitwa Petro, Katibu Petro, lakini nipo na mchungaji wangu Yohana.
Ndio nawaelewa, lakini nishangaza ni kwamba na nyinyi mmeanza utapeli wa design hiyo mchungaji. Ama mambo yameanzaje?
Huu ni utaratibu wa kila siku ambao tunachukua michango na waumini wengi wamepona wameshatoa.
Alafu
Nimekwambia
haya, kwanza mimi sina dini. Mimi sina dini.
au na dini mama yako mimi namjua, mama yako mimi namjua mama yako.
Hata
Tunasali naye kanisani kila siku.
yule ni mama yangu mnayemjua na anayesali pale. Mimi sina dini.
Nisikize baba mtumishi, sawa?
Nishakwepa mtego. Na wafahamu. Unafikiri nikiwapa nafasi ya kuwasikiliza hapa amnichukue hela? Mnanichukua hela vizuri tu. Sina dini na siwaelewi, siwezi nikatoa mchango kwa sababu ya hiyo nini yenu mnaoisema.
Nisikilize. Nisikilize.
Leave me alone.
Kutoa, unapotoa hata kidogo ulichobarikiwa na Bwana, iwe 500, 1000, unapotoa Bwana ndio anakuzidishia zaidi. Si umenielewa?
Na mimi niwaulize.
Unapotoa kidogo Bwana ndio anakuzidishia.
Usiniambie kutoa ni kuzidishiwa. Hivyo wewe kati ya kujumlisha na kutoa ipi unaona inaongeza? Kati ya kujumlisha na kutoa. Kwanza hapa naombeni muondoke kabla sijasakizia mbwa, ili muwahi kufika kwa mnakoelekea. Kwa sababu naona mnaletea kichefuchefu.
Naomba Bwana akuponye.
Nani amponye?
Maana kuna vitu vinakusumbua ndani ya mwili wako na ndani ya kiroho.
Naambia nitawaitieni mwizi hapa.
Sasa tunakwenda, lakini
Nitawafukuzeni mapanga. Yaani mnakuja mnaniomba michango mtaka kunitapeli, tena mnaniambia niponye kwamba mimi sina utimamu au?
basi jitahidi bwana mchungaji, tuondoke.
Basi ndugu, ubarikiwe.
Ubarikiwe na Bwana.
Wewe ni kenge. Acha unafiki, umbariki nani wakati sijatoa hata mchango. Sitaki upumbavu. Watu kidogo tu tayari ndai michango, hata tupumzike. Tukakaa tukasikiza hata redio, tuka nje tujinibwase, ndani joto. Hatuwezi kuishi.
A few moments later.
Unajua mimi nimekaa hapa na yaani nachora chora ramani za msosi leo sielewi elewi kabisa ni wapi naweza nikapata msosi. Yaani watu wenyewe ukiwaangalia ni kama hawana utaratibu wa kula. Yaani jirani yako mwenyewe ukimwangalia apiki afanye nini ajishughulishi hapo mwenyewe. Hapo unajua nyinyi mnanichanganya rangi zenu za njano hizo, mmeshapata ushirika matunda banana maembe.
Hamna.
Hamna nini?
Bwana Yesu asifiwe jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana mtumishi.
Asifiwe sana.
Amina sana.
Shalom, shalom, shalom.
Sasa hizi na tumaini mnaendelea vizuri.
Salama kabisa. Asa tuko safi.
Sasa nimerudi tena kwa mara nyingine. Nilipita kwa mara ya kwanza kuja kuomba mchango na katibu wangu hapa.
Kwamba umerudi tena kuomba mchango.
Tumerudi. Nimekuja kutoa shukrani. Unajua mtu akifanya vizuri pia anastahili shukrani. Sinaelewa, pongezi. Sasa kwa kanisani kwetu pale juu pale tumehitimisha ule ujenzi wa jengo letu. Kwa hiyo ya utukufu kwa Bwana.
Alishaisha.
Sasa tukaona si vyema tukaache hivyo hivyo, tunaambatanisha na chakula pia cha pamoja jioni ya leo. Kwa kuna chakula kanisani kwetu pale hapo juu, nahisi mnapajua wote. Ya, na kutakuwa na vyakula vyote, kutakuwa kuna wali, kutakuwa kuna kuku, kutakuwa kila kitu. Kwa jamaa, naombeni sana msikose baraka hii, ni ya kwenu.
Na cha kumalizia tu, kutoka kuna nyama, kutoka kuna kuku, kuna maziwa kama hakuna utumii maziwa, kuna soda, kuna maji ya baridi, kuna kila aina ya
Haleluya.
Yaani kama nchi ya ahadi hadi maziwa.
chakula. Kuhakikisha waumini wote waliotoa michango wanafurahia ule michango yao na kumalizika kwa ujenzi wa kanisa. Kwa hiyo kikubwa tu ni wewe na miguu yako kutoka hapa mpaka kanisani, maana upishi umeshaanza tayari. Kutoka kuna kuku wa kuchoma, kuchemsha, kuna kama uli mbuzi, kuna ng'ombe, kama uli ng'ombe kuna kuku, kama uli kuku kuna bata, kuna kila aina ya chakula. Kwa hiyo naomba waumini wote msiweze kukosa kanisani kwetu.
Na
Kumbe ni wewe na miguu yako.
tunaruhusiwa kutangulia?
Ni vyema pia, karibuni sana.
Unaruhusiwa pia sasa hivi. Maana karibuni sana, maana watu pia wameshaanza maandalizi ya chakula nini wameshaanza tayari.
Twende tukaanze na ibada pia.
Yeah.
Basi sawa, kumbe tunaruhusiwa kutangulia.
Karibuni sana, karibuni sana.
Karibuni sana, karibuni sana.
Sina mwenyewe naruhusiwa kutangulia.
Eh.
Sasa wewe malizana na katibu.
Nimalizana na katibu.
Ya.
Sasa tulia, tuliza komwe, sawa?
Eti hata mwenyewe
Kiza wewe si ulisema una dini? Tulikwambia utoe michango ukasema huwezi kutoa michango, si ndio? Tulikwambia changia chochote ulichokuwa nacho 500, 1000, milioni, laki, ukasema wewe hauna dini na kanisa sisi ni ukatuita ni matapeli.
Yaani ile siku nyinyi hamkunielewa.
Usiongee sana, sawa?
Yaani
wewe haukutoa mchango ukasema hauna dini, si ndio?
Kwa nini mama yangu hamjui kwamba mwana nasali naye pale?
Mama yako yupo.
Mimi hamjui kama nishawahi kusali pale.
Siku yetu ilikuuliza, je, mama yako? Akasema mama yako ni mama yako, wewe ni wewe. Kwa hiyo kijana wangu, sawa? Sisi kama si ulisema ni matapeli. Tukakwambia utoe michango ya kanisa, tuweze kukamilisha kanisa letu.
Kweli mimi wakuita nyinyi matapeli kweli?
Krismasi ukasema sisi ni matapeli. Si ndio ulivyosema?
Haiwezekani. Yaani kwa kweli
Usinyanyue mbaliga zako, endelea kukaa hapo hapo. Wewe ulisema hauna dini, kwa naomba utuulize komwe, sawa? Usije ukasababisha wachungaji tukaonyesha uwezo.
Na nyewe wanangu.
Wewe tulia hapo.
Yaani wale wamenisnitch, kumbe wao walitoa mchango afu napiga hesabu ya kula.
Utoe mchango ukasema huna dini, hauna uwezo wa kutoa mchango. Kwa hiyo na leo siku ya kula pia usiwe na uwezo wa kula vivyo hivyo hivyo, sawa?
Basi mnisamee 7 mara 70.
Tulia.